Yaani haujanielewa. Yaani mimi sina mahusiano ya mtu ambaye nampenda.
Okay.
Ila unaweza ukawa na mahusiano na mtu humpendi ila yeye anakuhitaji.
Lakini hayo unayo ya wewe umpendi mtu lakini yeye anakuhitaji.
Sina.
Ona. Kwa sababu gani ambayo inakufanya wewe binti mzuri mrembo ukakaa bila mahusiano?
Wanaume wananitesa sana. Nyie wanaume weusi. Wamenifanya hadi nimekata tamaa ya
Wanaume weusi. Wewe unapenda sana wanaume weusi. Kwa nini?
nawapenda.
Upende wanaume weupe?
Siwapendi.
Kweli? Sifa kuu ya mwanaume mweusi ni ipi?
Watamu.
Kweli?
Yeah, wana ladha yake.
Kweli kabisa. Okay, na kwa nini sasa kama ni wana ladha yake, ladha yao labda huyu huwa inakupendeza, inakufurahisha, kwa nini sasa hivi wanakutesa sana? Ni kwa sababu ukipenda unapenda sana kupita maelezo au vipi?
Mimi napenda sana na ni mtu mwenye lawama sana. Na mimi napenda nikituma meseji ijibiwe muda huo huo. Afu na ni mtu ambaye wa kukata tamaa haraka sana. Yeah. Ndo mimi ndo nilivyo. Unakuta kuna mtu anachoka kulaumiwa kila siku kwa sababu na aina ya watu ambaye mimi nawapenda. Yeah.
Okay. Kuna katika wanaume wote kuna mwanaume ambaye ulimpenda sana kuzidi wote?
Yeah,
Yupo hadi leo?
hamna, hayupo.
Alifariki au alisafiri alienda nje ya nchi?
Yupo.
Huwa unawasiliana naye?
Mimi nikishaachana na mtu nimeachana naye.
Ulimpenda sana, it means kwamba sasa hivi humpendi kabisa au kila ukimuona roho yako kwatu?
Mimi nikiachana na mtu sipendi tuachane kwa ubaya. Lakini wao wanataka waachane na mimi kwa ubaya. Tukiachana kwa ubaya baadaye mimi najirudi tunatengeneza, naomba msamaha, ushikaji unaendelea. Yeah, ndo mimi ndo nilivyo.
Kwa una uwezo wa kuwa na ushikaji na ex bila kufanya chochote?
Yeah, kabisa na kupiga naye story. Lakini mambo ya kukumbushiana,
Kweli? Kweli.
sipendi kutengeneza uadui na mtu ambaye tulishawahi kupeana furaha hapo nyuma. Yeah.
Unaweza kunitajia jina moja la mwanaume ambalo ukilisikia tu umuamini? Yaani wanaume wenye majina haya siwezi kuwa nao kwenye mahusiano.
Jina la kwanza, John.
John.
Jina la pili, Dani.
Wa mwisho wa tatu.
Hamis.
Hamis. Ni kwa sababu haya majina yamewahi kukutesa sana kwenye mahusiano, aidha ni vile tu automatically huwa huyapendi au huamini?
Yaani ni basi tu kwa sababu nisha date na wanaume ambao wanaitwa majina hayo. Kwa hiyo naona nikidate na huyu anafanana na jina hili najua ni wale wale.
Okay. Wewe ni msanii, si ndio?
Yeah.
Unapenda kudate na wasanii wenzio au wasio kwenye cycle ya usanii?
Mimi nilikuwa sipendi kudate na wasanii lakini nilijaribu. Na pia nimeona changamoto yake.
Umeonaje changamoto ya kudate na msanii na kudate na mtu asiyekuwa msanii? Ipi changamoto ambayo ni ya kawaida?
Yaani kudate na msanii, yaani wanajikuta sana. Yaani wanavimba mpaka hadi kwenye mahusiano. Hata kama akikukosea, kwenye kushuka kwake ni changamoto. Yeah. Na kudate na mtu wa kawaida, sitamani, lakini yaani sielewi kitu gani nachokitaka mimi.
Ila unaona si wanawake weupe mna kipi special?
Wanawake weupe. Yaani hilo swali mwanaume mweusi ndo angeweza kujibu.
Niambie kwa upande wako, unahisi kama wewe unakuwa na kitu gani ambacho kila ukijiangalia unaona da, wanawake weupe tumebarikiwa sana hichi na kile?
Nizungumzie labda mimi. Mimi najivunia kuwa mweupe na weupe wangu sijauongeza. Kwa hiyo hata nikienda sehemu yoyote nakuwa uhuru. Hata kwenye kuvua nguo. Nikiwa na mpenzi wangu.
Okay. Kweli.
Yeah.
Kitu ambacho unazingatia sana kufanya ukiwa na mpenzi wako ni kitu gani? Mkiwa mmekaa na mpenzi wako faragha, kitu ambacho unazingatia sana kufanya ukiwa naye ni nini?
Napenda kumsumbua anidekeze.
Akudekeza. Sasa mpo kitandani anakudekeza nini?
Mwenyewe unaelewa. Yaani napenda yani nikiwa naye niwe naye tu, aweke simu pembeni, adili na mimi tu.
Okay.
Na nikiwa naye kwa mwanaume ambaye nampenda, yaani ni ruhusa, hakuna kipingamizi chochote.
Okay.
Yeah.
Ni sehemu gani ukishikwa unapoteza network?
Ama kwenye kifua.
Kwenye kifua. Kweli. Okay. Shu, umesema sasa hivi huna mahusiano, si ndio? Vijana wanakuona, wanakutazama. Na kuna vijana wengi wanakupenda. Hivi nishawaona wengi hapa kwenye hii video waishakupenda wengi sana. Unaposema huna mahusiano alafu wanakuja unakuwa unawagomea kujibu DM zao na nini? Nini ambacho unakuwa unamaanisha?
Na kitu nachokimaanisha kwamba huyu ambaye nitakaye mjibu labda DM yake atakuwa ananihisi nishajibu wangapi na nishakubalia wangapi.
Okay.
Yeah, ndo maana sipendi kutoa mwanaume DM.
Kwa hiyo njia nyepesi ya kumtongoza Shuna akakukubalia ni njia ipi?
Njia ya kunitongoza. Afu pia mahusiano, yani naweza nikasema mahusiano yanatoka popote lakini mimi siwezi kuyatoa mtandaoni. Yeah, labda ubahatike kupata namba yangu, unisumbue sana, tuwasiliane sana mpaka hadi nitakapokuridhia tukaonana, tukaridhiana, ndo naweza nikawa na date na wewe. Mimi ni mtu ambaye kupatikana ni ngumu sana.
Kwa hiyo njia nyepesi ya kukutongoza ni kupata namba yako.
Yeah, ukishapata namba yangu
Na hiyo namba unatamani anayekutongoza aipate from nowhere au mpaka aipate kutoka kwako mwenyewe?
kutoka kwangu mwenyewe. Yeah.
Wewe umewahi kumuonga mwanaume?
Sijawahi. Sijawahi kuonga mwanaume.
Umewahi kumpa mwanaume zawadi?
Yeah.
Zawadi gani?
Zawadi nilimnunulia zawadi ya kwenda kuomba msamaha kipindi nimemkosea. Lakini tukaelewana wiki moja tu, hata wiki sidhani kama imeisha, tukazinguana. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na ukaachana naye.
Zawadi na nikaachana naye. Na ndo hiyo zawadi yangu ndo ya kwanza na ya mwisho.
Kwa nini wewe ya mwisho?
Wanaume yani unakuta unamuonyesha mtu mapenzi lakini hakuthamini, sasa ina maana gani?
Umefikiria labda ushawahi kufikiria ndoa?
Hapana.
Hujawahi kufikiria? Akitokea mwanaume serious ambaye anakupenda anataka kuoa, nini ambacho unaweza kumjibu?
Sijui aje na kitu gani tofauti ili niweze nikamuelewa.
Kwa hiyo wewe mtu yoyote anayekuja na topic ya ndoa umuelewe?
Sio rahisi kwa sababu mi maisha yote nishayapitia. Sijawahi kuolewa lakini nishawahi kuishi na mwanaume. Kwa hiyo changamoto zote nazielewa. Ni mtu ambaye mimi sasa hivi nimeshazoea kujitafutia pesa yangu, natumia pesa yangu ninavyojisikia.
Okay.
So ile unaamka asubuhi, mume wangu sina hela ya kwenda sijui saluni, sina hela sijui ya kwenda kutengeneza kucha, huko nishavuka.
Okay. Unapenda kudate na vijana wa miaka size gani?
Mimi napenda kudeti na kuanzia 28, 30, 27, isishuke sana chini.
Okay.
Yeah. Na mwanaume akiwa mfupi sana pia siwezi kudeti naye, labda kwa siri siri.
Labda kwa siri. Mwanaume akiwa na kitambi?
Ambaye ndo kijana?
Yeah.
Hapana. Sio mambo yangu.
Unaga sponsor?
Labda sponsor mwenye kitambi.
Lakini sponsor huwa wakati mwingine unaweza kuwa nao.
Sasa sponsor mwenye kitambi si unamvumilia. Kwa ajili ya pesa. Lakini sio kijana.
Okay. Hivi Shu, unaweza kuwa na sponsor na ukawa na kijana ambao wote ukawa nao kwenye mahusiano kwa wakati mmoja?
Sitaki kudanganya. Hiyo ni ipo.
Okay.
Sio kwangu tu, hata kwa wadada wote. Huwezi ukaniambia tu upo na mahusiano na kijana alafu sponsor hauna, huo ni uongo. Yeah.
Kwa hiyo wanawake, mabinti wote hawa wana vijana alafu wana sponsor.
Yeah.
Kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo?
Sasa kwa mfano na mahusiano na wewe huna hela, hunipi hela. Haya mimi nitaishi vipi? Na inabidi niwe na mwenzako.
Kwa sponsor unapata hela. Kwa kijana?
Hasa kijana wewe mimi nakuomba 10,000 hapo unaniambia subiri jioni.
Si ndio kama hivyo Shu? Kwa sponsor unapata hela.
Ndio maana tunawatafutia wenzenu.
Kwa kijana sasa unapata nini?
Show, nafuata show.
Kweli. Okay. Nje ya masuala haya ya mitandaoni, content na nini, Shu ni mwanamke wa aina gani?
Mimi ni mwanamke mpole sana, alafu pia ni mkorofi. Yeah. Napenda kuishi na watu vizuri. Watu ambao washawahi kuishi na mimi wananielewa mimi ni mtu wa design gani.
Okay.
Yeah, mimi ni mtu ambaye wa kubadilika badilika sana, sijai kueleweka.
Unajua kupika?
Najua.
Nitajie viungo vitatu ambavyo vinawekwaga kwenye ugali.
Kwenye ugali, maji na unga basi.
Maji na unga basi. Ni unajua kupika mboga gani ambayo unajua kupika sana?
Mboga. Na mi mboga zote najua kupika.
Okay. Wewe ni mtu wapi?
Singida.
Kweli. Sifa ya binti wa Singida, sifa tatu kuu za binti wa Singida ni zipi?
Warembo, wapole, wana heshima.
Kweli. Okay. Anayejipanga labda kufikiria kukuoa pale ambako utakuja kuwa na hizo mind za kuolewa, ajipange kwa shilingi ngapi kama mahari?
Kunioa. Mi sifikiri kuolewa.
Pale utakapokuja kufikiria labda hamna itakuwa shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5. Hapo kabisa unakuwa mali yake. Hiyo hela itapelekwa kwa wazazi au wewe mwenyewe? Ndio maana siku hizi mabinti mnakula mahari yenu nyi wenyewe, unasikia nipe.
Kwa mama na kwangu.
Okay.
Yeah, zina.
Why not baba?
Baba sina.
Huna? Alifariki? Okay. Okay. Una kipi cha kumshauri binti wa rika yako na mdogo wako?
Mimi nachopenda kuwashauri wanawake tu wajielewe, waangalie ni kitu gani anachokitafuta kwa sababu haya maisha yana changamoto sana. Yeah.
Umewahi kudate na mume wa mtu?
Sasa kwani sponsor utakuta sponsor sio mume wa mtu. Sasa kuna sponsor ambaye sio mume wa mtu.
Kwa kila sponsor kumbe mume wa mtu.
Mbona unanichonganisha? Unanichonganisha. Hamna sponsor ambaye sio mume wa mtu.
Okay. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kama nitakuwa nimeongea vibaya utaniweka sawa. Nimalizie kusema kwamba Official Shu kwa sasa yuko single na anaweza kuingia kwenye mahusiano na kijana yeyote ambaye atakuja katika njia nzuri na akampenda, si ndio?
Yeah, nipo single, lakini nategemea na huyo kijana anakuja kwa staili gani.
Sawa.
Yeah.
Point ni kwamba nao uko single.
Nipo single.
Kwa hiyo kijana ambaye anaweza, yani kijana yote anaweza kuja kujaribisha bahati yake na labda akiwa kwenye viwango anavyotaka unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano, si ndio?
Awe tu na pesa, sitaki mwanaume mwenye njaa kali.
Awe na pesa.
Yeah. Ndio.
Kweli? Wewe unazo lakini.
Asa jamani, mi ninazo kiasi chake, lakini sitaki mwanaume mwenye njaa kali.
Okay.
Kidogo awe nazo na mimi niwe nazo, akikwama tunatumia zangu, na mi nikikwama anaweza akanihudumia.